Jeshi la Akiba ni chombo muhimu sana, na umuhimu unaonekana hata hivi unavyotuona leo. Tumeacha shughuli zetu zingine zote tumekuja hapa. Kwa hivyo kitu mnachokifanya ama mafunzo mlioyafanya ni mafunzo ambayo yapo kisheria na yanatambulika. Kiapo ulichoapa unakwenda sasa kukifanyia kazi. Kiapo ulichoapa leo ndo unaenda kukidhihirisha kwamba wewe unaenda kuwa ni mtu wa tofauti kidogo na wale ambao hawajapokea mafunzo. Tunawatarajia na ni matarajio yetu ninyi mtakapokuwa mtaendelea kuwa mfano. Haya mafunzo mliyopata yawatofautishe na watu ambao hawajapata mafunzo. Hatutarajii kuwaona mkiwa kwenye kashfa mbalimbali. Hatutarajii kusikia mmoja wenu yupo kwenye matukio ya ajabu, mathalani matukio ya wizi, ujambazi, rushwa, ubakaji na mambo mengi yanayofanana na hayo. Tunawatarajia kuwa mfano mzuri na mtakaowaongoza wananchi wengine ambao hawajapokea mafunzo kama ninyi kuwa raia wema, lakini wanaofuata sheria na taratibu. Kwa hiyo hatuwatarajii pia kuwaona mkiwa kwenye uraibu wa madawa ya kulevya, uvutaji bangi na matendo mengi yanayofanana na hayo. Kwa kweli tunawatarajia kuwa mfano. Mafunzo mliyoyapata yanaambatana na matendo mazuri hayo ambayo tunayatarajia yatoke kwenu. Kwa hiyo tunatarajia pia mafunzo mliyoyapata msiyatumie katika kuonea watu wengine. Mmepata mafunzo ya ukakamavu, sasa usitake wakuone kwamba wewe ulipata mafunzo, wakuone wewe ndio wewe, unajua kupiga kareti, unajua kupiga mitama. Tunatarajia mtawaongoza wananchi kufuata taratibu mkisaidiana na jeshi la polisi na vyombo vingine. Usiwe ni mtu wa kwanza kuvunja amani, ila uwe ni mtu wa kwanza kuhakikisha amani inakuwepo. Ninawatarajia, haiwezekani ukawa sehemu kuna uovu unaendelea na we upo, usitoe taarifa. Taarifa inayoitegemea na itarajia kutoka kwenu itakuwa ni taarifa ya kuisaidia serikali na vyombo vingine kuwepo na ulinzi wa amani wa raia wenyewe na mali zao.
Kupambana na adui akiwa na silaha yenye singe ili hali haina risasi.
Kisambukila. Sijaona kisambukila. Kisambukila. Sijaona kisambukila. Kisambukila. Alawi. Sla, begani waka sla. Zoezi la kujilinda na saa jilinde. Jilinde. Adui moja mbele. Unamchoma singe bila kumsogelea. Singe choma. Adui wawili mbele. Unawachoma singe bila kuwasogelea. Singe choma. Adui watatu mbele. Unawachoma singe bila kuwasogelea. Singe choma. Adui moja mbele.
Singe na kumsogelea. Singe choma. Adui wawili mbele. Unachoma singe kwa kuwasogelea. Singe choma. Adui watatu mbele. Unachoma singe kwa kuwasogelea. Singe choma.
Kwa majina anaitwa Isaka Gideon, ni mhitimu wa mafunzo haya kama askari wa jeshi la akiba yaliyofanyika katika kijiji cha Kiwanja, kata ya Mbugani. Kwa kifupi, mafunzo haya nimenufaika nao sana binafsi, kwa sababu katika kata yetu kulikuwa na upungufu mkubwa sana wa askari ya jeshi la akiba. Kwa maana hiyo, katika sekta nzima ya ulinzi wa amani katika kata yetu ulianza kuzorota. Lakini pia katika maisha yangu ya binafsi nasema nimenufaika pia, kwa sababu hii ni fursa. Hii ni fursa kwa maana katika jamii zetu kuna fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikaninufaisha. Lakini kwa kigezo cha kujifunza haya mafunzo na imani na kwenda kunufaika. Kuna kampuni mbalimbali zinahitaji watu kwenye maeneo yao ya ulinzi. Naamini kabisa kwa mafunzo haya nakwenda kunufaika, kwa maana sasa naenda kupata ajira.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.